Anaitwa Freddie Onyango from the Siaya County, huh? Lakini mkaji wa Nairobi, na ninafanya kitu inaitwa designer, yani mimi nina design robot, yani nina design vitu kama robot, gari, hizo zote ziko kwa akili yangu. Yes.
Sasa hii kazi umeifanya for how long?
Hii kazi nilianza nikiwa mdogo, juu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuunda vitu kama computers na nikakuwa na ujuzi. Sasa ndio ninaanza kuwaza venye naweza unda robot inaweza beba mtu.
Yeah.
Sasa ukiangalia kama ile robot niko nayo inaweza beba watu tano, watu sita, watu 10 na inatembea na miguu kama binadamu.
Yeah.
Yes.
Sasa ni nini ilikuinspire ndio ukaanza kutengeneza hizi robots nini nini?
Sasa ni kitu iko kwa damu tu. Nilianza nikiwa mdogo na ni kama kitu nimekuwa naye. Sasa kila mara hata niwe nafanya shughuli zingine lazima nitajihusisha kwa shughuli ya kuunda vitu kama robot, gari.
Yeah.
Juu mimi natengeneza gari stable, gari ambayo iko balance kama gari zile zingine na inatembea vizuri.
Inasonga. Na gari yako ya kwanza ulitengeneza ukiwa na miaka ngapi?
Si kuanza na gari, nilianza na ndege.
Na ndege?
Nikaunda ndege, alafu hiyo ndege ikakua inaweza inuka juu kidogo ama irudi chini.
Yeah.
Nikaona ndege ya i make sense sana.
Yeah.
Sasa nikaanza kufikiria venye ambavyo nitaweza kuunda robot.
Yeah.
Nikaona siwezi unda robot inatembea peke yake. Nitaundaje robot ambayo inaweza nibeba na ibebe watu wengine?
Na watu wengine. Yeah.
Sasa ndio nikaweza kuunda hii robot na nimeunda mbili.
Umeunda robots ni mbili na total magari zote ni ngapi?
Robot ni mbili. Zile gari nimeunda kwa saa hii nimeunda gari nne.
Nne, gari nne. Aha. Na tofauti ya gari yako ya kwanza kutengeneza na yenye umetengeneza mwisho kabisa.
Yenye nime tofauti kwa mbali sana.
Aha.
Juu ukiangalia gari ile nimeunda hii, hii gari nimekaunda ambao nikanaweza beba watu wanne na maximum inafaa kubeba watu watatu. Lakini haka gari very powerful na ni kazuri na kana speed vizuri ambao nimekatengeneza kwa stable ile inayostahili.
Yeah.
Na gari yangu ya kwanza ile ndio unda ilikuwa na changamoto mingi sana. Juu ile gari ilikuwa inatusumbua pande ya brake, pande ya engine, pande ya balance na upana ukakuwa tunaunda gari pana sana
Kuliko barabara ile.
kuliko barabara. Sasa nikawacha, nikaona hizo sasa, nikaendelea kukua kimawazo, nikaunda ya pili. Ya pili nayo ikakuwa inaweza tembea vizuri, lakini iko na changamoto, huwezi pea mtu mwingine aende naye.
Ni wewe tu mwenyewe unajua.
Wewe tu mwenye umeitengeneza tu ndio utaweza kuenda naye.
Yeah.
Sasa nikafikiria nitaundaje gari ambayo ninaweza pea mtu yote aende naye. Sasa nikaanza sasa kuwaza, ndio nikaweza kufaulu kuunda hii gari unakaona hapa, aka kapapo.
Mtu yeyote anaweza endesha.
Mtu yote anaweza endesha, inaweza rudi reverse, inaweza enda mbele, inaweza panda mlima. Nyingi nilikuwa natengeneza zilikuwa zinashindwa ni kupanda mlima. Hii inaweza panda mlima, inaweza enda distance kubwa, na nimeitengeneza iko na cooler water, yani inaweza engine haiwezi kuwa moto. Nimeiunda hivyo sasa.
Na sasa watu wanakusupport aje, government nini nini?
Mimi sijapata government ikisapotiwa ni mtu yoyote kutoka kwa government.
Aha.
Mi mara mingi ni misaada za watu, watu wananipeanga pesa, watu wananitumianga pesa kwa hii namba nimeandika hapa juu.
Yeah.
Watu wanasoma hizi namba zangu wananipea pesa. Ndio unaona hii kitu ninafanya kuendelea juu ya kutumiwa pesa ni watu wananisaidia, wananisupport.
Yeah. Na sasa ungependa kuambia aje youth hapo nje? Je, kuna kazi ama hakuna?
Kazi ni nyingi, hata tuna vitu mingi kwa environment yetu zinaweza creative job.
Aha.
Bora mtu awaze anaweza, hata watu, kuna watu watengeza mawe zinatumika kwa mjengo, wanatumia makaratasi hizi waste materials. Kuna mtu anaweza fikiria venye anaweza tumia hizo vitu kama hizo waste kuunda vitu ambavyo vinaweza saidia watu wengine. Mtu anaweza chukua hata karatasi kutengeneza mawe. Mtu anaweza tengeneza vitu za biogas kutumia takataka kumaliza ku clean environment. Mtu anaweza fanya vitu vingi ambavyo vinaweza faidisha yeye, ambao ni vitu hutanunua.
Unaweza tafuta pengine kupanda mimea ambao haitumii gharama nyingi, kutumia ile vitu uko nazo karibu na wewe. Yaani kuna kazi nyingi ambayo mtu anaweza fanya na zimsaidie.
Maji niko ndani ya robot yake Freddie Engineer, na ndani kuko sawa sana, kuna bamba ndani kabisa. Acha twende tuone jinsi magari yake mengine jinsi ndani yalivyo. Kuwa nami mpaka mwisho.
Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Je, ushaiona roboti aina ya gari? Hapa kwa Fred Engineer ametuonyesha mengi na bado akatufunza mengi. Na ningependa uendelee kutazama Mleo kwa biashara nyingine tofauti. Tukutane tena baadaye.